Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio nyota inatumika. Ndio huyo mwenye shule alianza na nasari akawa na primary, leo hii ana sekondari. Maana yake nyota yako ndio inayotumika, maana yake kibali chako ndio kinachotumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu vingi, kuna watu wameshikiliwa mahali kwenye taasisi uliopo, kwenye kampuni uliopo, mahali uliopo kwenye hiyo biashara, bosi wako anapanda madaraja, anapanda ngazi kupitia wewe. Kwa Biblia kuna mahali Isaya anasema walioiambia nafsi yetu inama tupate kupita, wakainamisha mgongo wetu, wakafanya migongo yetu kuwa njia. Maana yake unaweza ukainamishwa kuinua wengine, ukafanikisha wengine, ukavusha wengine. Ndio leo una historia unasema fulani nilimpokea mimi, fulani nilimfundisha mimi kazi, fulani nilimfundisha mimi biashara. Huyo fulani unayemtaja yeye kainuka, yeye amestawi, yeye amefanikiwa, lakini wewe maisha yako ni duni bado. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunataka tuombe kanisani, tutafanya maombi ya namna hii. Yeyote ambaye umeinamishwa, umemuinua mwingine, lakini wewe maisha yako yanazidi kuwa duni, tutafanya maombi ya kuwapiga wale waliokuinamisha, na wewe uinuke uende mahali pako kwa jina la Yesu. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Tutakataa kuinamishwa na kulazwa kwa namna yoyote. Naomba nifanye maombi na wewe kwa sababu muda umeendelea. Lakini pia nikupe namba zangu. Tumesajili namba ambayo itakuwa nafuu kwa watu wa mitandao yote kwa ajili ya kutuma sadaka. Itakuwa nafuu, haina makato. Ni namba ya lipa namba. Tumeisajili namba hii maalum kwa ajili ya kupokea michango ya kusapoti ibada hii ya redioni. Hii ni ibada kamili na inahitaji fedha kwa ajili ibada hii iendelee kuruka hewani kila Jumatatu, Jumatano na Ijumaa saa 7:30 mchana mpaka saa 8 kamili. Namba hiyo ni namba ya lipa namba ya Voda, ila inapokea makampuni yote, ambayo ni 53 46 354. Nitairudia 53 46 354. Unaingia kwenye mfumo wa simu wa kutoa hela, kama unataka kutoa hela kwa wakala, alafu unaingia lipa, kulipa kwa simu. Ukishaingia lipa kwa simu utaambiwa lipa namba, utaingiza lipa, ingiza namba ya lipa namba. Ukishaingiza hapo utaambiwa unaingiza hiyo namba, afu unaingiza kiasi cha sadaka unayotaka kutuma, alafu itatokea jina linaandikwa Lion of Judah, alafu baada ya hapo utatoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Utaambiwa uthibitishe, utaweka kiasi, alafu utaambiwa uthibitishe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa wale wanaotaka mawasiliano yangu, kwa wale wenye WhatsApp ni 0620 300 302. 0620 300 302. Nikuombe usipige sasa hivi kwa sababu niko redioni. Lakini kwa namba nyingine za kawaida ni 0787 0 0 0 934. Nitairudia 0787 0 0 0 934. Ama namba nyingine 0765 875491. Nitairudia 0765 875491. Inua mikono yako pale ulipo, mimi nifanye maombi kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya siku nyingine tena ambayo Bwana umeifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninalitukuza na kulibariki jina lako Yehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninamleta mtu huyu mbele zako ambaye ameshiriki ibada hii na mkononi mwake amedhamiria kukutolea sadaka yake katika jina la Yesu. Moyoni mwake ameiweka sadaka hiyo ili atume kwa ajili ya kusapoti kipindi hiki, na mwingine atume kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa nyumba yako, hekalu lako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lakini anafuatiliwa, lakini amezuiliwa. Farao wa maisha yake ameyafunga hatua zake, amefunga mikono yake, hataki atoke. Kapo shakapa heri amandu ya basheke pera makapa. Wamemwinamisha nafsi yake kwa damu ya mwana-kondoo. Amekuwa wa kuinua wengine, lakini yuko pale pale. Nyota yake inatumika kwenye kampuni ile, kwenye biashara ile, kwenye taasisi ile. Kapo shakapa heri amandu ya basheke pera makapa. Ninawapiga wale walinzi waliokuinamisha na waliokulaza kwenye gereza la namna yote.
Katika jina Yesu nafanya nao vita, majini, mashetani ninawashambulia kwa mamlaka ya Yesu. Na ipige ile ngome na ule ufalme na ule utawala wa giza ulioshikilia maisha yako, uliozuia njia zako, uliozuia mapito yako kwa mamlaka ya Yesu. Wamekutengenezea uharibifu, wamekutegea mitego kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaivunja ile mitego, ninaiharibu, ninaiteketeza kila aina ya mtego na kila aina ya kamba za kuzimu zilizokuzunguka na kamba za mauti zilizokuzunguka kwa mamlaka ya Yesu. Ewe kamba za mauti, ewe kamba za kuzimu, leo ninakukatakata na mitego yote ninaisambaratisha kwa jina Yesu, ninaivunja kwa damu ya mwana-kondoo. Kila mtego uliotegewa mahala popote, kila mtego uliotegewa eneo lolote kwenye kazi yako, na wale waliokuinamisha na wale walioiambia nafsi yako inama wapate kupita, leo na kuinua kwa mamlaka ya Yesu. Nainua nafsi yako, nainua roho yako, nainua biashara yako kwa damu ya mwana-kondoo, na kuinua tena kiroho na kimwili, na kusimamisha tena kiroho na kimwili kwa mamlaka ya Yesu. Wale walinzi na wale wasimamizi ninawaangusha kwa jina Yesu, na mtuma malaika yule aliyetoa Yesu lile kaburi, aliyetoa lile jiwe lililokuwa kwenye kaburi la Yesu, aviringishe, aviondoe vikwazo vyao, aviondoe vizuizi vyao, aviondoe upinzani wao kwa jina Yesu, na maisha yako yafunguliwe na kazi yako ifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana ndugu mtazamaji wangu wa Bishop Dr. Mathias Steven ya Facebook na YouTube. Mungu akubariki wewe unayenifuatilia redioni. Tuma sadaka yako kwenye namba hiyo ya lipa namba 53 46 394 354. Mungu akubariki